Tulifanikiwa mwezi huu kufanya operation mbalimbali za pamoja, lakini mnamo tarehe 24 mwezi wa 10 mwaka huu Mbarali tulifanikiwa kuwakamata wa Ethiopia wakiwa wamefichwa kwenye malori T 386 DPH na T 936 ambayo yote mawili pia yalikuwa na matrela. Gari la kwanza namba ya tela ni T 410 DPH na T 574 CNC aina ya Howo. Wahamiaji hao 12 walikuwa wamefichwa kwenye toolbox. Kwa tulifanikiwa kuwakamata kwa ushirikiano na wenzetu wa jeshi la polisi, na jana tarehe 1 mwezi wa 11 walifikishwa mahakamani kwa wamefungwa vifungo vya miaka 2 au wahamiaji haramu raia wa Ethiopia 12 na wale watatu wa Tanzania ambao ni madereva na msaidizi wao mmoja, kesi yao inaendelea. Kwa hiyo hatua za kisheria zinaendelea na wenyewe wakihukumiwa basi watachukuliwa hatua kwa mujibu wa sheria. Lakini kuna Waethiopia 6 walikamatwa, wao bado tunaendelea kukamilisha upelelezi, lakini baada ya kukamilisha upelelezi watafikishwa mahakamani. Na jana tena tulimkamata raia mmoja wa Ethiopia, na yeye tunaendelea na uchunguzi na hatua mbalimbali za mahojiano, tukikamilisha atafikishwa mahakamani. Lakini nitumie fursa hii kushukuru vyombo vya usalama hususan jeshi la polisi kwa ushirikiano ambao tunao pamoja nao na vyombo vingine vya usalama ambao unawezesha kuweka mkoa wetu wa Mbeya katika hali ya usalama. Lakini pia wanaowahifadhi, wanaowasafirisha, kwamba serikali mkono wake ni mrefu. Kwa hiyo tutakapowabaini au kuwakamata pia hao watachukuliwa hatua za kisheria ili iwe fundisho kwa wengine. Lakini pia kwa wafanyakazi wasio waadilifu, tunasema za mwizi ni 40. Kwa watakapokamatwa watachukuliwa hatua za kisheria na za kinidhamu ili pia wawe fundisho kwa wengine.